Mwenyezi Mungu Baba wa mbingu na nchi, kwa uwezo wa damu ya Yesu Kristo ametujalia neema hii siku ya leo. Tutajifunza juu ya huduma ya mtu ama wito wa mtu au mazingira ya mtu katika ndoa yake, mazingira ya mtu katika biashara yake, kwa ujumla huduma kwa mifumo yake yote, kwamba nafsi, mazingira ya nafsi ya mtu, ndoa ya mtu, madhabahu, biashara, hizo zote ni huduma na vyote Mungu anavitazama kama madhabahu. Sasa tunatazama kwa upande huu kwamba Mungu anapokusemesha juu ya huduma ya kwako imefanyika kuwa choo, maana yake ni nini? Wakati Mungu ananifundisha somo hili, alikumbusha baadhi ya vitu fulani. Wakati fulani nilihisi ndani yangu huruma, nilihisi huruma ndani yangu juu ya watu fulani ambao niliona kama waliwahi kuplay part fulani kwenye maisha yangu. Nikaamua kuchukua hatua ya kusema niende mbele za Mungu kwa ajili yao, kwamba kwa nini wanaishi design ile. Basi wa kwanza alikuwa ni mwanaume, wa pili ni mwanamke. Wa kwanza alikuwa ni mwanaume, lakini mahusiano yake kifamilia hayakogo vizuri siku zote, lakini pia anajihusisha na mambo ya ushirikina pia. Wa pili ni mjane, alishawahi kufiliwa na mumewe, lakini kuna story fulani fulani nikizisikia nikawa naumia, kwa nini inakuwa hivi? Mbona watu wazuri ndo wanapita kwenye vitu vya design hii? Maana mimi kwa upande wangu nilikuwa nawaona watu wazuri, lakini huyu wa pili mwanamke aliyewahi kufiliwa na mume wake, lakini story ambazo nilisikia pia kwake, na yeye pia hivyo vitu vya ushirikina anajihusisha navyo. Nikatamani kwenda mbele za Mungu nisikie kama ni kweli Mungu ataniambia hivyo ambavyo nasikia kutoka kwa watu. Wakati nimemwomba Mungu juu ya wale watu, mtu wa kwanza ni mwanaume. Mungu aliniletea picha akanionyesha kana kwamba yule mtu ni sawa na choo kilichojaa maji machafu, maji kabisa ya chooni, maji machafu. Lakini akanionyesha huyu mwanamke niliyekuwa namwombea, yaani yeye sio tu maji machafu, ni choo kilichofurika mpaka juu kabisa, kana kwamba mtu akitaka kwenda kujisaidia kinyesi kimetapakaa choo kizima. Lakini mimi ni watu ambao nilikuwa nawaona wazuri kabisa kwangu, kwa sababu kuna namna nilishawahi kupita nikapata ushirika kwao. Lakini pia wakati fulani nikawa nimekuwa na uchungu ndani yangu juu ya madhabahu fulani ambayo ilisaidia watu sana. Nikawa nimekuwa na mzigo kwa habari ya skendo fulani nilizokuwa nazisikia ambazo sikuzipenda ndani yangu. Nikasema niombe juu ya hawa watu, pengine Mungu ataniambia kitu zaidi ya kile ambacho nimesikia kwa watu, kwa kuwa watu wana maneno, lakini Mungu huwa ana neno lenye uzima kabisa. Basi Mungu akanifunulia ile madhabahu ya kwamba ni miti miti, kwa sisi tunaweza tukasema ni viufito vyembamba vyembamba vimetandazwa pale juu, wala hata sio mbao, vifito. Lakini watu wanapanda pale, kila mtu anajisaidia kwenye katundu ka kwake, na wanajisaidia juu kabisa ya vile vifito, yani vitundu viko ni japokuwa madhabahu ni weak, inanepa kabisa, inanepa, lakini mtu anapanda pale anajisaidia juu, yani ina vitundu kabisa, vimepigwa draft nyingi sana ndogo ndogo, anajisaidia, lakini hata sio kwa uangalifu, anajisaidia juu ya vile vifito vyembamba kabisa, lakini mtu haangalia anachokifanya. Lakini baada ya hapo muasisi nikaona anaumwa sana, anaumwa sana, ila kuna anaowategemea wapo kwa ajili tu ya mavuno, waondoke zao. Yani wameenda pale, wapo shambani, likageuka kuwa shamba, wapo kwa ajili ya mavuno tu, alafu waondoke. Kila mtu akishavuna anaondoka. Kwa muasisi akafikiri kwamba alivyowaweka kuna kitu chema wanakifanya, kumbe wale wapo kwa ajili ya kujivunia na kuondoka. Lakini pia nikimtazama yule muasisi anaumwa sana bega la kulia pamoja na goti la kulia, tena na kidonda kabisa. Lakini mmoja wao, wale waliopewa kusimamia, anakuja kumwamsha, kumnyenyua, maana hajiwezi, ni kama mtu aliyepooza upande mmoja, lakini anamshika kwenye yale yale majeraha. Sawa, pointi yangu ni nini? Choo. Mungu anapokusemesha nafsi yako ni kama choo.
Mungu anapokusemesha biashara yako ni kama choo. Mungu anapokusemesha ndoa yako ni kama choo. Mungu anapokusemesha madhabahu imekuwa choo. Kwanza kabisa choo hakiingiliwi na mtu mmoja. Ndiyo maana anakuonyesha ni choo. Lakini amekusemesha ni choo cha design gani? Kwa nini asingekuambia ndoa yako iko hivi akakwambia choo kiko hivi? Kwa nini asingekuambia madhabahu iko hivi akakwambia choo kiko hivi? Kwa nini asingekuambia nafsi yako iko hivi akakwambia choo kiko hivi? Kwa nini asingekuambia biashara yako iko hivi akakwambia choo kiko hivi? Maana yake ni mahali ambapo palipaswa kukuhudumia wewe, palipaswa kukusaidia wewe, lakini sasa pamekuwa na wingi wa watu. Kwa hiyo sio wewe peke yako unayejisaidia pale, sio wewe unayepata msaada peke yako pale. Sawa. Na ni kwa nini sasa Mungu anakuonyesha choo kile kwa design ya uchafu mkubwa kiasi kile, choo kile kwa design ya unajisi mkubwa kiasi kile? Maana yake Mungu anataka kukusemesha habari hii kwamba anataka kukusemesha habari hii ya kwamba mlango wa hicho unachokiombea kuwa choo haukufunguka kutoka nje, isipokuwa ulifunguka kutoka ndani. Aidha ni wewe mwenyewe umefungua huo mlango. Naweza nikakupa mfano mwingine. Wakati fulani mtu fulani walikuwa ni wanafamilia kabisa, nao wana shida, lakini walipokuwa na shida wakaamua kunitafuta kiushauri. Nikamsaidia mama mmoja wa jirani, nikaongea naye, tukazungumza, akaanza kuchukua hatua, akaona mafanikio. Akamsemesha wajirani yake, wajirani yake akaja naye kutafuta, maana wote kumbe walikuwa wanapitia tatizo la design moja. Akaja naye kutafuta ushauri. Alivyokuja kutafuta ushauri, na yeye tukaongea, tukasaidiana waende kutengeneza. Akatengeneza, yakawa mazuri. Baada ya muda Mungu akanisemesha, hawa watu fikra zao zimegeuka. Kwa kuwa ni matatizo ya ndoa, walitamani ungelikuwa wewe ndio wa kwao. Sasa Mungu akanisemesha habari hii, akaniambia, tazama upo ndani, ninaona ndani kabisa nilipo na familia, lakini naona choo kisafi kabisa, ninaenda kujisaidia, lakini ghafla nikashangaa wanamnyang'anya mwenzangu niliye naye chombo cha kunawia, alafu wao wawili wako pembeni na pembeni, na kila mtu anatamani kunipa maji ya kunawia pale chooni. Nikitazama choo ni kisafi sana, nikitazama pale ndani kwangu. Sasa kwa nini wameingia nikiwa nipo katika hali ya kujisaidia? Kwa nini wameingia kwenye hali ile wakati anayepaswa kunisaidia ni mmoja? Wao wametokea wapi ndani kwangu? Na hapo tayari Mungu akanijulisha kwamba mlango sio wao tu walifungua, isipokuwa mimi wakati na washauri sikuwa nimejua kilichokuwa ndani yao, kwamba tokea wa kwanza kupata ushauri akaenda kumweleza wa pili, kuna vitu tayari waliongea, na mimi nilishauri kama wanadamu, sikujua kwamba wana madhara makubwa kiasi hicho, wanahitaji faraja kubwa kiasi hicho, kiasi ambacho wana uwezo wa kuhamisha akili zao wakatafakari ya kwamba laiti ingelikuwa, laiti ingelikuwa. Sasa hayo ni mawazo ya wengi. Mimi mlango niliufunguaje? Kuwasaidia kwa huruma za kibinadamu pasipo kumsikiliza Roho Mtakatifu. Sasa hili ni tatizo. Kwa hiyo Mungu alinifundisha pale kwamba mlango nimeufungua kwa kuwasaidia kibinadamu, kwa kuwa wakati huo nilikuwa tu napenda kushauri, wala sikujua ni nani, ila nilikuwa napenda kushauri. Nikiona mtu ana tatizo najisikia kumshauri. Basi Mungu akanionyesha kwa design. Maana yake mlango niliufungua mimi kwa kumsaidia mtu pasipo Roho Mtakatifu, nikamsaidia kimwili. Na ndiyo maana hata kule kwingine nilikuwa naumia kuwasaidia wale wazee, lakini nilikuwa nawasaidia kimwili mwanzo, lakini Mungu kuja kumuomba akanifunulia kwa nini nilikuwa naumia. Nilikuwa nawaza kimwili kwamba watu waliponiambia sikutaka kuamini, nikaamua kuwaza mimi kwamba wale ni wakatili, hawa wanasema vibaya juu ya wale watu. Kwa maana hiyo mimi nilipoenda, Mungu akanifunulia hali halisi sasa kwamba wale watu ni kama choo moja, ni kama choo kilichofurika kinyesi mpaka juu kabisa, kinachemka, lile tundu lenyewe limefunikwa kinyesi kimetapakaa kote, kinachemka kabisa. Alafu wa pili ni mwanaume. Mungu akanisemesha habari ya kwamba ni kama choo chenye maji machafu ya chooni yale. Sasa ni kwa nini Mungu alisema vile?
Mmoja ana tabia kabisa ya kujifanya mnyenyekevu, mtakatifu, mwimba kwaya, mlokole huyo, lakini kumbe ni mshirikina, yuko kanisani na ni mzinzi wa ukweli kabisa. Baada ya kumuuliza Mungu, ndo nakuja sasa mbele ya safari, naanza kufunuliwa wazi wazi kabisa na yaona yanatokea. Mwingine huyu alikuwa ni mtu tu mwenye madhara kwenye familia yake, anaishi peke yake, amefarakanishwa na familia yake, lakini ni mtu mwenye maneno machafu, mwenye kiburi, lakini pia naye anajihusisha na vihali fulani vya ushirikina, maji machafu, choo chenye maji machafu. Sasa unaona kabisa Mungu anaposema vitu kama hivi. Hawa wote wawili niliomba juu ya familia. Hii nyingine ni madhabahu. Hawa wawili niliowahi kuwashauri, nikaonyesha kwa upande wangu wake za watu hawa, nikaonyesha kwa upande wangu walikuwa wao nao ni masuala ya kifamilia, lakini yakaleta mwingiliano na upande wa kwangu. Sasa ninachotaka kukuonyesha hapa ni nini? Mungu anapokusemesha juu ya choo, nafsi yako kama choo, biashara yako kama choo, anapokusemesha madhabahu yako kama choo, ndoa yako kama choo, mara nyingi ni kuingiliwa. Mara nyingi kuna mwingiliano, na mara nyingi anapokusemesha choo kichafu, ama tu anapokusemesha choo, kwa namna atakavyokusemesha unatakiwa ujue amekusemesha kitu gani. Maana umeona nimekueleza choo kama mara nne hapo, na umeona utofauti wa kwake, vile atakavyokusemesha kama choo, amekusemesha kwenye mazingira gani. Na anapokusemesha kama choo, lazima kuna mwingiliano wa zaidi ya mtu mmoja. Kwa maana hiyo, sio swala la kufurahia, bali ni swala la kukimbia mbele za Mungu na kumuita Mungu akusaidie, na kumuita Mungu akutetee, na kumuita Mungu akupiganie, na kumuita Mungu akukomboe, na kumuita Mungu akutakase. Ni swala la kutafuta toba, ni swala la kutafuta rehema, ni swala la kurudi mbele za Mungu na kutengeneza mahusiano upya. Sio swala la kupuuza hata kidogo, maana tayari mwingiliano umeshatokea pale. Sasa tutasoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza, ule mlango wa 10 mstari wa 27. Mstari wa 27 unasema, wakaibomoa nguzo ya Baali na kuiangusha nyumba ya Baali, wakaifanya choo hata leo. Ndivyo Yehu alivyomharibu Baali katika Israeli. Walakini katika makosa yake Yeroboamu mwana wa Nebati, ambayo kwa hayo aliwakosesha Israeli, Yehu hakutoka katika kuyafuata, yani ndama za dhahabu zilizokuwako katika Betheli na Dani. Kuna kitu mtumishi wa Mungu huyu Yeroboamu alikusudiwa na Mungu kukifanya, lakini alipokusudiwa na Mungu kukifanya katika Betheli na Dani huko, ni wana wa Israeli hao, Yeroboamu aligeukia miungu mingine, alianza kuabudu ndama wa dhahabu, akawapoteza watu wa Mungu. Aligeukia sanamu, akawapoteza watu wa Mungu. Alianza kuabudu miungu mingine, akawapoteza watu wa Mungu. Kwa maana hiyo, Mungu akamleta mkombozi anaitwa Yehu. Yehu akapata kibali cha kuangusha ile madhabahu. Alipoiangusha akaifanya choo mpaka leo. Kwa maana hiyo, kumbe huduma ya mtu kufanywa choo, tena choo kichafu, maana yake Mungu anakusemesha wewe uliyeko ndani, ndiye uliyefungua mlango wa kuingiza ushirika wa miungu mingine. Na ndiyo maana nikakueleza mtu wa kwanza alikuwa anahusishwa na ushirikina, na si ushirikina tu, ushirikina huo ukapita mpaka kuharibu ndoa na familia. Mtu wa pili, ushirikina huo unapelekea hadi kulinganishwa na kusababisha mauti ya mtu fulani. Na wa kwanza huyo ukaona choo chenye maji machafu, lakini nikakwambia yule mtu ni mtu mwenye maneno machafu na kiburi pia. Alafu huyo wa pili ni choo kilichofurika kinyesi mpaka juu kabisa. Maana yake ni watu walionajisika kabisa, ni watu ambao uso wa Mungu haupo karibu na wao kabisa. Sasa ni kwa nini uso wa Mungu usiwe karibu na wao? Kuna viburi, Kuna maneno machafu, kuna ushirikina katikati, unajisi wa hali ya juu, kuna kuabudu sanamu pale, kuna kuabudu ndama pale. Kwa maana hiyo, wapo wenye haki waliopewa haki na Mungu, wanapopita kumwangusha Baali, kubomoa kinara cha Baali, kuangusha madhabahu ya Baali, kubomoa mji wa Baali, wanawaangusha na hao watu, watawasambaratisha na hao watu, kwa sababu nao wanaabudu ndama. Kwa hiyo watafanywa kuwa choo kisichostahili, watageuzwa kuwa choo kisichostahili. Nje tutawaona kama watu wazuri, wastaarabu, wasafi, lakini nafsi zao ni kama vyoo vilivyotapakaa vinyesi, vilivyotapakaa maji machafu, vilivyojaa maji machafu. Lakini hao wengine tukaona madhabahu hizo ilivyochafuka madhabahu hiyo. Unaona kabisa watu hawa wengine walikuwa wanavuna ili ya kwamba wakafanye maisha yao, na sio kwa ajili ya kutafuta utakatifu wa Mungu, sio kwa ajili ya kumwabudu Mungu aliye hai, sio kwa ajili ya utukufu, kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, isipokuwa ni kwa ajili ya kujitukuza wao, ni kwa ajili ya kujiinua wao, ni kwa ajili ya utukufu wa kibinadamu. Maana skendo niliyokuwa nimesikia wamekuwa wazinzi, lakini hiyo ikanichosha, ikaniumiza. Ndio Mungu akaja kunifunulia kitu cha namna hiyo. Hawana huruma hata na aliyewapeleka pale, hawana huruma na nafsi za watu, hawana namna ya kukomboa nafsi za watu. Hivyo wale watu wameamua kujihudumia wenyewe, watajiona kama wamesimama wanahudumu, lakini watu wakienda wanajihudumia wenyewe rafu rafu wanavyojisikia, na hakuna wa kufanyia usafi madhabahu, kwa sababu misingi ya kwao ilishabomoka. Kama hawana huruma kwa muasisi, misingi ya kwao ilishabomoka. Sasa unajifunza kitu kimoja, roho ya uzinzi inaendana na uchafu. Na ndiyo maana kwa upande wa wanandoa Mungu alisema malazi na yawe safi. Kwa nini Mungu alisema vile? Maana yake malazi na yawe safi. Ikiwa malazi hayana safi, hiyo ndoa inageuzwa kwa mifumo ya uzinzi. Zile roho chafu ambazo zinavamiaga watu wazinzi zitavamia ile ndoa, kwa sababu malazi sio masafi. Kwa hiyo madhabahu ile ilichafuka vile kwa sababu kwanza, kwa nini uzinzi uliingia madhabahuni? Na pili, sio watu wenye huruma. Na tatu, waliabudu sanamu, maana walitafuta pesa, hawakumtafuta Mungu aliye hai. Na tunajifunza kwa mujibu wa andiko hili ya kwamba watu hawa hawakuwa wakimwabudu Mungu aliye hai, isipokuwa walikuwa wakiabudu sanamu, walikuwa wakiabudu pesa, walikuwa wakiabudu magari, walikuwa wakiabudu manyumba, walikuwa wakiabudu mafanikio. Na ndiyo maana Mungu akaionyesha madhabahu hiyo kwa design hiyo. Madhabahu yenyewe haijatengamaa, madhabahu ya fito, madhabahu ya fito tena laini na nyembamba, kiasi ambacho kikishuka kitu kizito kinazama shimoni, haina uimara, ni najisi kabisa. Unajisi umeingia, unajisi umeanza kujifunua. Maana yake unaona wote hawa, mwingine maji machafu, choo chenye maji machafu yametuama, mwingine kinyesi kimepanda mpaka juu ya choo, kimetuama juu kabisa, kimetapakaa, mtu anaenda pale hawezi kujisaidia. Mwingine unaona kabisa unajisi umeanza kujifunua. Sasa unajifunza kitu kimoja hapa. Unakuja nyumbani unakuta mara yule jirani kaja anajifanya mshirika na mkeo, analeta kachakula kake wale pamoja. Yule jirani analeta, anafanya ushirika, analeta kachakula wale pamoja. Lakini Mungu ananiambia unajisi umeanza kujifunua. Kumbe kila mtu anapoleta chakula si kwamba anakula na mkeo, isipokuwa anatafuta nafsi ya mume wa mtu pale, kwamba ni chakula cha nani kitaonekana kizuri kuliko cha mwenzake. Sasa ni vitu vya kujifunza. Ukisoma Mithali 6:26, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate. Sawa, huyo ni malaya. Na kahaba humuinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Sikujua nahudumia kahaba kwa sababu sikujua nafsi za wale watu. Ndipo hapo sasa Mungu akanisemesha kwamba sikwenda kwa roho, nilikwenda kwa mwili. Kwa maana hiyo, mwisho wa siku sasa yanakuja kujifunua wazi. Kumbe wale waliokuwa wanataka msaada, matatizo yaliyokuwa yanaingia ndani ya familia yao ni wao waliyafungulia mlango, kwa sababu wameolewa lakini bado ni wazinzi, na mmojawapo anajiuza. Baada ya muda na mwenzake nikatambua naye anajiuza. Sasa unajifunza kitu kimoja. Kwa nini Mungu anasema juu ya choo? Kwa nini Mungu anaonyesha kila mtu anataka kuleta maji?
ya kujifanyia usafi mtu mmoja, na wakati yupo mwenyeji ambaye alipaswa kufanya? Kwa nini Mungu anaonyesha madhabahu yenye vinyesi? Kwa nini Mungu anaonyesha nafsi za watu zenye vinyesi na maji machafu? Maana yake hawa watu unaowaombea, hawa watu unaowahudumia, tazama hawa wawili, unajisi umeanza kujiinua, wanaingilia familia yako. Sawa. Tazama huyu mmoja, unajisi ulioko ndani yake, kiburi na maneno machafu, maji machafu yaliyotuama na ushirikina. Tazama huyu wa pili unayemwombea, muangalie huyu wa pili unayemwombea, ushirikina na roho ya mauti kabisa, unajisi upo wazi kabisa, umejifunua, lakini mimi nawahurumia watu hawa. Tena huyu wa kinyesi nilikuwa naombea familia nzima, Mungu akaniambia msaidie kuosha vyombo, usihangaike naye. Ukitaka kusaidia hawa watu, hangaika kwanza na hizo nafsi kwanza, hayo maji machafu yakimbie yaondoke, alafu pili hichi kinyesi nacho kiondoke, ndipo utawasaidia. Wamsaidie kuosha vyombo. Hapo ndipo nilijiona kuwa na amani. Sasa vyombo vile nilivyokuwa naosha, maana yake watoto wa kwake ndio niliokuwa na amani nao rohoni, na wasaidia kwa amani na furaha. Sasa ni kitu gani Mungu anataka kutuonyesha hapa? Unapoona madhabahu imekuwa choo, unapoona nafsi ya kwako imefananishwa na choo, unapoona biashara kwako imefananishwa na choo, unapoona ndoa ya kwako imefananishwa na choo, maana yake wa kwanza kufungua mlango wa hicho choo kunajisika ni wewe. Kwa maana hiyo, wewe ndio unayepaswa kurudi kutengeneza kwako, kutengeneza kwanza. Aliyefungua mlango wa nafsi yake kuwa choo ni wewe, kuwa choo kichafu ni wewe. Unafunguaje huo mlango? Kwa mawazo, kwa nia ama moyo wa kwako, maneno ya kwako, matendo ya kwako. Kwa sababu nimesha kuonyesha hapo kuna uzinzi, ukahaba, alafu nikakuonyesha mara nyingi kila mahali uzinzi. Umeona kwa hawa mabinti wawili wake za watu waliingiliwa na roho ya ukahaba, wakaona hawatimiliziwi kwao, wakaanza kujiuza na wameolewa. Hawa watu wazima wawili, mmoja aliyefiliwa na mwingine aliyefarakana na familia yake, uzinzi. Na ukumbuke roho ya ukahaba ikimvaa mtu, ushirikina unaingia katikati. Na ukumbuke roho hiyo ya uzinzi, ukishaona kwenye familia mafarakano yametokea, ushirikina urahisi kuingia katikati. Madhabahu ikishavamiwa, ushirikina ndio wa kwanza kufika pale na kufanya uharibifu. Kwa sababu wa kwanza kuleta uharibifu madhabahuni ni shetani. Kwa hiyo ushirikina lazima utakuja karibu. Lakini swala lingine tunalopaswa kuliona hapa kubwa kabisa, Baali amepata nafasi kwenye hiyo nafsi, Baali amepata nafasi kwenye hiyo biashara, Baali amepata nafasi kwenye hiyo ndoa, Baali amepata nafasi kwenye hiyo madhabahu, Baali amepata nafasi hapo siku nyingi, kama alivyopata nafasi kwa Yeroboamu, akaanza kupoteza watu wa Mungu. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuza hata kidogo. Sasa siku watakapoinuka watu wenye kibali na mamlaka kutoka kwa Mungu, wakianza kuharibu kazi za shetani, watakuharibu na wewe, kwa sababu ulishamwinua ndama, ukaanza kumwabudu ndama na ukawa unapoteza watu. Na katikati ya kumwabudu ndama, kiburi kitainuka. Na katikati ya kumwabudu ndama wa dhahabu, dharau zitainuka. Katikati ya kumharibu ndama wa dhahabu, chuki itainuka, uharibifu utainuka. Ndio uzinzi huo, ndio uasherati huo, ndio uharibifu huo, ndio mauti hiyo kwenye nafsi ya kwako, kwenye familia ya kwako. Mwisho wa siku utajikuta roho za kukataliwa zimekuvamia. Na ndio maana uliona hawa wawili, mmoja alisemekana kuua mumewe na mwingine ndoa imevunjika kabisa, na hata watoto wamemkimbia, familia haieleweki. Kwa sababu gani? Unajisi, mauti ilishawavamia, roho za kwa ni kitu cha kujifunza. Atakapoinuka Yehu na kuharibu kazi za kuzimu, utafanywa kuwa choo kichafu kabisa. Utafanywa kuwa choo kichafu ili ya kwamba usipoteze tena watu wa Mungu. Mwisho wa siku Mungu atakupiga kisogo mpaka siku utakapotambua ya kwamba Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa na sio Baali. Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa na sio ndama wa dhahabu. Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa na sio pesa kama vile ulivyokuwa unaziabudu. Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa. Amesema, nimeapa kwa nafsi yangu ya kwamba kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kwamba mimi ni Bwana. Jina la Bwana Yesu Kristo lisifiwe. Sasa ni mahali ambapo tunapaswa kujifunza ili ya kwamba tuweze kuvuka. Ukiona Mungu amekusemesha juu ya hilo, usijisifu. Nenda anza kulia na Mungu, maana mlango uliofungua wewe.
Mlango hakuufungua mtu kutoka nje, mlango uliufungua wewe. Na ndio maana kipindi kilichopita nyuma kule kwamba jaribu la mtu, funguo za mtu, ukipita huko utajifunza, kilikuwa kinaongea juu ya kwamba Mungu hamjaribu mtu, isipokuwa mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Zile roho za kuvuta na kudanganya zilipokuvamia, ulimwacha Mungu ukageukia sanamu. Hapo ndipo mahali pa kutengeneza. Rudi upya, jiulize upya, tengeneza upya, tengeneza mahusiano yako upya na Mungu. Rudi kwa Mungu upya. Yupo, ni mwingi wa rehema, anataka kuliona goti lako limepigwa kwake, ya kwamba umerudi kusalimu amri, yeye ndiyo Mungu pekee, ya kwamba umerudi kukiri ili upate wokovu, na moyoni mwako unaamini kupata haki zako kamili kutoka kwa Mungu na sio kutoka kwa Baali na kumwabudu ndama wa dhahabu. Maana wenye haki, maombi ya wenye haki yakianza kuharibu madhabahu za kuzimu, hata wewe utaharibiwa usipokimbilia mbele za Mungu. Asante sana, na Mungu akushike mkono katika hilo, akutie nguvu, akusaidie, akukomboe, akusaidie, ili ya kwamba akakutoe miongoni mwa hizo roho, hayo mapepo ya uzinzi, hayo mapepo ya ushirikina, hayo mapepo ya kiburi, hayo mapepo ya maneno machafu usiku na mchana, uzinzi ukasambaratike. Nami naamini katika uweza wa jina la Yesu Kristo ya kwamba mapenzi yake yatasimama kupitia wewe. Amen. Basi usisahau kusubscribe pamoja na kutusaidia kushare ujumbe huu kwa rafiki zako, ili wakapate kuokoka, wakapate kupona, wakapate kurithi ufalme wa mbinguni. Maana ni safari ya kwetu sote. Hakuna hata mmoja ambaye Mungu anapendezwa naye kwenda shimoni. Lakini Yesu analia akisema ya kwamba anachukizwa na vifo vya watu waovu. Usikubali mwisho wako ukawa mbaya. Leo tengeneza mapema, kimbia mbele za Mungu, naye Mungu yupo tayari kukusaidia ikiwa umekimbia, ya kwamba Yesu, hata mbwa anategemea kula makombo chini ya meza ya Bwana wake. Yesu atakupokea upya kwa sababu umejishusha. Jina la Bwana Yesu libarikiwe, litukuzwe daima. Amen.